So I had a girlfriend, and this girlfriend came to visit me like one day. So the day she came, also my friend was around. So I was like, okay. Then girlfriend venye alikuja, nilimwambia like wacha niende nipige shower, nifanye nini ndio tutoke hivi twende town. My friend, kumbe venye best yangu alikuja, hey, see, I left them, two of them there. Naenda kwa bafu, kufika kwa bafu hivi tu, eish bro, woofer imeongezwa nini volume. Sasa nashangaa rada. At that time I was still in college. Hey, bro, that thing iliniboo. Then naenda kwenda kuangalia ati kwa nini ati woofer imeongezwa sauti. Then I go there napata wamefunga mlango. Wamefunga mlango, kumbe hii kitu ni kitu wamekuwa wakifanya for the longest period of time. Hadi mi na mi I have never noticed, like, yeah, and I've never noticed. So naenda namuita ish. Namuita, the guy was like, he is not answering, but nilisikia tu zile sauti sauti huko ndani. Then I was like, okay, this is a thing which has been going for a long time. It is just like it was a matter of time. Walikuwa wanajaribu kupiga quickie before nitoke nini bathroom, lakini mimi the third time nilitoka kwa bafu tu, I was like, okay, mmalizane tu mwende nyinyi wote. I don't want to see any of you around me. My friend, that girl bana, it was bad. I remember like the dem mwenyewe, hakuna kitu mbaya kama wewe ni fresher na hey, uko na best comrade na uko na dem comrade. Wewe ni fresher. That time I was still in college. Hadi sikuwa nimeenda kampo kama saa hii. Wacha saa hii ndio mimi najiita comrade huko KCA University. I'm there najiita comrade. Hey, hiyo ilikuwanga bad. Juu we hadi sijui. Yeah, hadi venye mapenzi imefika sasa, I think I need to quit. I call it a quit. Juu venye hey, things are bad oh. Unaenda unapata best yako anagongea na wewe unajifanyanga ati wewe ndio mercenary. Hey. Nyinyi best yake tafadhalini, can you spare us? Please, can you spare us juu you are doing bad to us juu hadi mimi nimeona nikiquit relationship forever and ever. Hey. Okay, sasa niko ocha. Nangojea kesho. Tufanye nini? Turudi town.